Siku moja baada ya msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, Mbosso kuzindua EP yake aliyoipa jina la Kani katika ufuko wa Bahari Beach jijini Dar es Salaam, moja kati ya nyimbo sita zilizopo kwenye EP hiyo imeondolewa YouTube. Ngoma iliyoondolewa inaitwa Yataniua, ambayo Mbosso ameimba na bosi wake Diamond Platnumz, na hivyo kufanya ngoma zilizosalia YouTube kuwa tano: Asalam, Wayo, Shetani, Pole na Huyu Hapa. Tangu kuzinduliwa kwa EP hiyo kuliibuka mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, Diamond akituhumiwa kuigiza nyimbo mbili kwenye kipande alichoimba katika wimbo huo. Kipande cha kwanza anachodaiwa kukopi ni kutoka kwa msanii Asake wa Nigeria katika wimbo wake wa Peace Be Unto You, ambapo alichokibadilisha Diamond ni maneno tu, lakini staili ya uimbaji inafanana kwa kila kitu na kipande hicho cha Asake. Kipande cha pili ambacho Diamond anadaiwa kukopi ni kutoka kwenye ngoma Adiwele kutoka kwa msanii wa Afrika Kusini Young Stunna, akiwa amewashirikisha Kabza De Small na DJ Maphorisa. Bado haijafahamika ni nini sababu kubwa kuondolewa kwa ngoma hiyo, ingawa gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba huenda wenye wimbo zao wameuripoti wimbo huo kwa kukiuka sheria na haki miliki. Licha ya kuondolewa YouTube, bado wimbo huo unaendelea kupatikana kwenye platforms nyingine kama Audiomack na Spotify.